Naam, right kabisa. Shukran mtazamaji wa Pendo TV kutenga muda wako kutazama kipindi hewani Tushauriane. Leo tuko katika shamra shamra za siasa za panda shuka pale kupata kuchagua mshindi ni nani, na wale ambao wanaokubali kushindwa na kuna wale ambao wanakubali kushindwa. Hasa maeneo ya hapa Kakamega kumekuwa na shika mshike, ambapo wanasiasa wengine hawajakubali kuwa ati wameshindwa na wengine wamekubali kuwa washindi, ambapo kumekuwa na rabsha mpaka yani kwa kukuwa pale makabiliano ya tear gas pale hapa na pale, ambapo kipindi ambapo cha leo tunaenda kuzungumzia neno nisikize au usikiliza au kuwa mtulivu upate kufuata masharti ambayo tumewekewa pale nyumbani katika jamii. Haswa katika jamii tunaenda kuzungumzia sana, kuna watoto ambao wale husikiza wazazi na wengine hawasikizi hawa wazazi wao pale nyumbani, ambapo wanajipata wamo katika makosa au katika mambo ambayo hayafai katika jamii, wanajihusisha na mambo ambayo yanaleta furugu na aibu katika jamii. Haswa utapata pale mtoto wa ama mabinamu wamepata mtoto, au dada kwa dada wamepata mtoto, au watoto wengine katika jamii wamekeuka sheria, wamepatikana katika maneno yasiyofaa, vita, nini, kadhalika, vile unavyoelewa pale nyumbani katika jamii. Kumbuka, iwapo unapofungulia televisheni yako muda wa sasa, kipindi hewani ni Tushauriane katika Jamii, na iwapo unatufuatilia katika mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia at Facebook Pendo TV Kenya na YouTube Pendo TV Kenya. Na unapotaka kutuma ujumbe wako mfupi unaweza tuma pale kwenye nambari ya simu ambayo inapita kwenye runinga yako pale, mtazamaji. Unaweza tuma tu pale au umimine ujumbe mfupi pale kwa televisheni yako, tutapata kupitia pitia na kujua ni nini au ni nini ambacho kinakufinya pale nyumbani, au tupate masuala tofauti tofauti kutoka kwako mtazamaji. Na hata mtazamaji wetu kutoka maeneo fulani ambapo tuwezi kutaja kwa minajili ya security alitutumia ujumbe mfupi wiki iliyopita au Jumapili pale ambapo tulikuwa katika kipindi hewani pale saa 2 ya jioni, akituelezea kwamba mke wake anahisi ana mahusiano na pasta, au mke wake yeye hupenda kumtembelea pasta sana, na tunajiuliza kwa nini we mshiriki huwe tu kutembelea tu pasta several times, you alone, kwa nini sio washiriki wengine? Pia pale tunaweka exclamation mark au question mark, why you alone, pasipokuwa mwingine au pasipokuwa kamera lady wangu pale Masi, kwa nini asikue sasa mwingine wa pasta kila siku? Pasta mjichunguze, pasta wamewapiga tarubini, pastors au wahubiri wa kiume tumewapiga tarubini, tutakuwa tunazungumzia baadaye. Mtazamaji, ambapo kipindi hewani ni Tushauriane. Usikose kutuma ujumbe mfupi kwa kujenga kipindi chetu na hata kujenga televisheni yako msikilizaji pale nje. Nazama kidogo, lakini kirejea na rejea na mengi sana.
Amani tawala Kenya. Amani tawala Kenya.
Sababu ya siasa hatutaki kuharibu biashara yetu ya kila siku, hatutaki kuharibu amani mali tunaishi. Oh. Tufanye biashara pamoja, Kenya tuwe na amani eh. Omrembe, Kenya tuwe na amani eh. Amani tawala Kenya, amani tawala Kenya, amani tawala Kenya, amani tawala Kenya. Jokes Mudara, Bedurumos, Barama Maduogo, Kanyo, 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 kanyo. Amani tembe Kenya.
Wan kaka joluo wahero kwe kende, ok wahero e ketho josiasa ma jo Kenya. Kik ukeli weche maricho maketho niwe Kenya. Wan wazalendo wahero ngima kende, ok wahero maandamano, ok wahero ukabila. Warwako uwe Kisumu, tukule samaki he, tukule samaki he.
Amani tawala Kenya. Amani tawala Kenya. Amani tawala Kenya.
Haki ya Mungu, amani tembee Kenya. Hata Yesu mwenyewe, soma Yohana 20 kuanzia 21, aliwaambia wanafunzi wake, na wacheni amani, mukae na amani. Haki ya nani? Wacha amani tembee Kenya. Kwa raha zetu. Kenya ni ile ile, Wakenya ni wale wale. Usilie eti mwenzako ameshindwa kura. Wache vita, wache chuki, wache tamaa. Wacha Kenya tusonge mbele na maisha yetu. Kura ni siku moja tu.
Wawa. Amani tawala Kenya.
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 Naam, karibu tena mtazamaji wa Pendo TV kwa kipindi hewani Tushauriane. Katika yani ambaye nimeshikilia, yani kwa meza nimeshikilia au nahodha ambaye nimeshikilia kipindi siku ya leo ni mie Christine Musundi peke yangu hapa. Mwenzangu pale nimemweka kuwa kamera lady wangu, yani yeye ndio sasa Madam Camera, hakikishe kila kitu ni sambamba kule hewani. Si mwingine ni Asami Masi the Mistress, yani wengine wamemzoea yani kwa jina Mistress, lakini mimi hapa ndani ya mjengo namwelewa kama dadangu Masi Asami. Asami pale, endelea tu kushikilia nami nikiendelea kulonga longa kuwajuza pale mashinani. Yani tumezungumzia pale awali nikikuelezea kwamba kuna wale watoto ambao hawasikizi wazazi, ndio wale watoto wanajipata wanafanya majambo tofauti tofauti, na nikakupanga pale haswa msimu huu wa siasa ambapo na maeneo mengine kama maeneo mengine yani haswa tumeshashuhudia maafa, maeneo mengine tunashuhudia rabsha rabsha, haswa hapa kaunti ya Kakamega kuna wale vigogo wale walioshikilia pale, yani wale ambao imani yao iko katika siasa, hawakubali kushindwa, eh? Na kuna wale wanakubali kushindwa, ambapo wanasema kama hapa wanasiasa wametumia vijana ambao tumekuwa tukitoa wimbo kila mara tukupitia wahubiri, tukipitia wazee wa vijiji, tukipitia matabaka mbalimbali kuhubiri amani, lakini still boys and men outside there Bado wanataka yani turudi katika ule mkondo wa kuzua rabsha, yani katika mkondo wa kumwaga damu, ambapo hata tukirifaa katika Biblia Kristo alisema nini? Ninaenda na wachia msaidizi, wala ni damu yangu iliyomwagika msalabani imemaliza yote. Yani hatutarajii damu nyingine kumwagika tena, ambapo ya Kristo ilishamwagika na ikasafisha everything. Imagine, ikaleta peace. Kujikubali kushindwa, na kama umeshinda pia kubali umeshindwa, umeshinda. Yani Kristo akuwe msimamizi wako na kuongoza kila kitu ikuwe sambamba pale mbele. Na tukishuka kwenye mada katika jamii leo, imekuwa tuzungumzie watoto wale ambao wataki kuwasikiza wazazi katika jamii. Utapata pale watoto haswa kama wanadada au vijana, tunasema vijana wale wamebalehe na wale pia wanadada wamebalehe, yani wamefika that stage ya Mwingereza anasema hiyo stage, yani ile stage ya under 16, if I'm not wrong, adolescence stage. Utapata unapotaka kumshauri mwanadada yoyote, yani pale amefika hiyo stage, nimekwambia adolescence stage, utapata ule mwanadada hataki kukusikiza hata kidogo. Yani yeye ukitaka kutamka jambo lolote, yeye alishajua unataka kusema nini. Au mamake akitaka kumshauri, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutaka kumshauri mamake, au yeye ndiye ambaye anashauri sasa wazazi pale nyumbani, ambapo amechukulia wazazi wake kwamba wazazi ni wajinga, hawaelewi kitu, yani mpaka wanajiweka katika kitengo, we are not analog kids, we are digital ladies, ambapo saizi tumeshuhudia mambo kadha wa kadha kuhusu hizo, yani kuhusu digital technology, ambapo unapata mtoto cousin to cousin wamepata mtoto, ama sister to brother, paternal brother, I say that, wamepata mtoto au wamepata ujauzito, ambapo ukimuulizia nani kakupa uzito huu, yani akianza kuchanganua kukuelezea kwamba kweli unapata ni aibu katika jamii, ambapo unasema kwani babake au mamake hakupata nafasi ya kupatanisha hao watoto ili wakapate kujuana ama nini? Hapana, ni kichwa ngumu ambapo wale watoto wamejiwekea, ambapo ile ile kichwa ngumu ambapo tunapata kwa Biblia ni Sauli, pia alikuwa kichwa ngumu. Yani at an extent, yani mpaka watu wengine katika Biblia tunaambiwa walikuwa kichwa ngumu, haswa kama pia Farao ambaye alikuwa mpinga Kristo, akapinga Kristo at the end akakuja akazama kwa bahari na majeshi wake wote wakakufa. Unaona? Sasa tusikue kama Farao. You ladies, young ladies outside there, please, I'm communicating to you and listen to me. Yeye anajaribu kukupitisha pale kwa ile daraja. Unapoingia katika mahusiano, uliza mtu ambaye unafanya mahusiano ni nani. Usitoke tu pale, unajua sasa hivi tumejieka sasa digital lady, tunasema kwamba mimi ni msee wa tao. Imagine, you are categorizing yourself as msee wa tao. Na ilhali wewe kwenyu ni hapa tu Hushanda. You are Hushanda people, yani you belong to Hushanda. Lakini umekataa tu, mimi ni ule msee wa tao, una twang. Alafu kumbuka utakutana na kijana pale Hushanda pia. Yani tunasema wale vijana wa best wa Hushanda wa, you know, pale hata kuna mwenzangu huwa anatumia ile neno kijiweni, si ndio? Ana pia unapata na pale boys wa kijiweni pia anakuambia, hey, mimi ni yani ule boy wa kijiweni pale Hushanda. Na imagine wewe umejipanga, wewe ni Nairobian lady. Umesahau kujiintroduce wewe pia ni Hushanda lady, ambapo mtaanza mahusiano bila mwingine kujua mwingine. Wewe umejiweka wewe Nairobian lady, you communicate that una twenteng, hey, I sijui nini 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 and whatever. At the end you end up making a big mistake. Mpaka mnajipata mnatuletea mjukuu. Akimenishangaza wasichana. Reduce yourself, explain to that boy of yours, Ule rafiki yako, mwambie mimi ni Hushanda lady, sio Nairobi na as you think. Mwambie mimi ni Musitete, Mwambie nini, utaona atashtuka, atajipata anasema, "Oh, kumbe mimi ni Mstete, eh? Mimi ni Mwisuha, eh? We belong to same clan, we belong to same ancestor, eh?" Sio sasa umejifanya Nairobi. Wewe unajua ancestor wa Nairobi alikuwa nani? Ama Nairobi City ilikuwa originated na kina nani? You don't know. Unachukua tu wale watu unajiwekea, ambapo unajipata umedu vitu zingine zenye hata hazitakikani kwa community, ambapo kuna huyu lady, eh? Yani nazungumzia, I'm speaking, eh? Yani kwa lady mmoja ambaye alitoa yani ujumbe wake akaniambia, "Hey Christine, jamani, nilijipata katika mtego na mtego ule ukaninasa. Kukuja kutaka kutegua ule mtego nikapata babake yule kijana, eh? Mamangu na mamake, they are sisters. Imagine, sisters, sisters from one womb, si ati mahali pengine, na mmeshafanya mistake, eh? Tutafanyaje? How do we carry ourselves, eh? Na imagine hii vitu imekuja imetokea sasa wakati siasa zinaanza, watu tumerudi nyumbani, tunakuja kuvote. Imagine tumekuja kuvote, eh? Na mi nimekuja na Kinairobi, eh? Na ule boy pale kushanda pia na kama na kushanda yake, hatujuani. Na imagine, kumbuka maparo, we cannot blame our parents, eh? Our parents walikuwa wanakwambia nini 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 nini, but wewe unapofika pale kijijini, you are a star at your own. Utaki kusikiza na utaki kuambiwa. Wewe ni mwalimu, you are the first professor for yourself. Utaki kusikiza profesa wa kwanza ambaye ni mamako, alikufunza kuongea, alikuvalisha, alikupanguza, yani alikufanyia maweteva ili mpaka ukakuwa somebody, alafu at the end unamdisappoint na relative. Mnajua ni kwa nini kina mama wanapendanga kupenda maboys? Maboys wanakuanga open, huwa wanaongelesha mama zao, wanawaambia kwa mafumbo tu, mimi nitaoa mwanajeshi, mimi nitakutana sijui na mimi nitatoa msichana mahali fulani. Alafu unaona mamama zetu pale nyumbani, the antenna start raising up. Huyu kijana ameniambia nini? Wacha ni think back. Utaona namuita pale chini ya mti after lunch ama jioni after stories and whatever. Anaanza kumuuliza kijana wake, ana explain kila kitu nini nini, lakini wewe lady unajifanya unajua siri siri, at the end umeanza kufunga blada kwa tumbo, eh? Manake unaficha mimba, umesahau hiyo mimba ndio blada ya kwanza. Nakwambia msikilizaji pale nje, nyinyi wasichana, nakwambia hasa huu msimu wa siasa, this time is very dangerous for you ladies and guys, nyinyi mnajiona mayoyo. Na kwamba cha kushangaza, huyu msichana vile alikuwa anajibeba kujipeleka kwenda kujifungua, eh? Ilikuwa na maneno mengine makuu sana, ambapo tunakurefer kwa story ya Musa pale. Ilikuwa like wabebe mtoto watupe kwa maji, watupe kwa choo, wafanye nini, but everything was in vain, haikuwezekana. But this mama akaamua afanye nini? Atoroke, awache ndoa yake, awachane na baba ama ajiue. Lakini huyu mdemu anasisitiza akisema, "Christine, niliamua niambie huyu boy sisi tutoroke, tutoroke, eh? Let get married, eh? Waoane." Na sasa hapo kizungumkuti inakuja, mtaoanaje relative kweli pale nje, eh? Wasichana na vijana, mnisikilize vizuri, msinisikilize wrong kwa community pale. These things are happening outside there and it is too much. Endeni kanisani msikize wachungaji. Kama uwezi ukasikiza mzazi wako pale nyumbani, sikiza pasta wako, sikiza mama kanisa, sikiza mama assembly. Before anything take place concerning relationship, talk to mama kanisa. In fact, imagine ama nitumie mimi ujumbe hapa, Christine, nitakusikiza, eh? Unajua mkipita mpaka mko mnaleta conflict between your parents, eh?
Hata sasa, hata kule nyumbani penye wazazi wanatoka, haswa kama hii kitendo, yani maneno mengine mabaya. Ndio nakurifaa, kumbuka uzao wa Luti ulilaniwa. I can't remember that book, but nikimaliza maliza nitakuwa nitapata hiyo kitabu ambayo inazungumzia maneno ya Lut, ambapo Lut alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu, toka na uende nchi nyingine, mji wa Sodoma na Gomora, uko unachomwa. Na kumbuka Lut ndiye alikuwa peke yake mcha Mungu, na bibi wa Lut, kumbuka, alikuwa ule muuza wasichana, eh? Anauza kwa maboys. Sasa wale maboys wa mtaa, if you want a lady you go and look where Lut's wife is, utapata msichana. Umeona? Na katika hiyo biashara yake God hakuona kitu mbaya, ama hakuona ni, aliona siwezi nikamwangamiza Lut kwa minajili ya mke wake. Wacha niwaambie, anza safari, kila mtu imani yake imuokoe. Wewe ambao umechukua imani yako kuanza kuexplain yourself to that boy, mimi ni so and so, I'm your relative. Big ups God. Usikuwe kama bibi wa Lut anakuwa kigeugeu, eh? Ama ukuwe kama Lut at the end alikuja mpaka akafika mahali alipofika yani pale tunajijazia promised land, si ndio? Pale promised land yenye Mungu alikuwa amemwambia aende pale Sodoma na Gomora kukuwaka moto pale, eh? Kumbuka Mungu aliwakisha Sodoma na Gomora moto kwa sababu vitendo vilikuwa vinafanyika pale Sodoma na Gomora. Nakwambia ni makuu ambayo unajaribu kuniambia Christine, nisaidie, nisaidie na mtazamaji pale nje, mambo ya Sodoma na Gomora bado yapo. How should we avoid or how do we avoid this Sodoma na Gomora problem? We don't want to be problem maker continuous, continuous. We are moving from Sodoma to promised land. Ladies, nyinyi ndio mnakuanga so easy convince. Boys hakuna mahali itajiandika, lakini lady wewe utakuwa umesha break record. Na kufinalizia hii awamu ya kwanza nikakwambia, kumbuka Lut alifika pale na kazini na ladies wake, ambapo kwa Biblia God akasaini akasema uzao wa Lut umelaniwa milele na milele, ambapo ni uzao wewe unazaa na relative wako, so you are so cursed. Hey, sijui nitakusaidiaje. God akusaidie. Nakwambia nyinyi katika familia mumeshalaniwa. Na meza tu maji ya glasi kidogo, lakini narejea. Na iwapo unafungulia televisheni yako mtazamaji, kipindi hewani ni TUSHAURIANE. Ha? Ni panda na shuka, matter affecting the community inatudisturb sana. Tuwekane sawa, usibanduke.
Jawabu Studios.
Sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Maisha yangu, mipango yangu imo mikononi mwake Mungu. Aliwazalo atalitenda, hakuna wa kumzuia. Mungu hahitaji wakili, hahitaji hakimu, akisema anatenda atatenda. Mungu hahitaji mshauri huyo, hahitaji mdadisi huyo, wala hataki mpelelezi huyo. Akisema anatenda, lazima atatenda. Akisema anafanya, ni nani atazuia huyo? Sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo.
Mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Alikonitoa Mungu, mwanadamu angeweza. Alikonitoa Bwana, mwanadamu angeweza. Alinitoa kwenye shimo la utelezi. Walisema wanangu watashindwa na maisha, Utafika, lakini Mungu akasema lazima utafika. Sio mwanadamu Mungu, sio mwanadamu mama. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Kwa wale waliaminio wataona ukuu wake, kwa wale waaminio wataona matendo yake. Mungu sio mwanadamu. Nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Acha niimbe.
Sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Maumivu yangu na mateso yangu umenifuta machozi ya ujane wangu. Hey, wewe ni Mungu, hivi nani kama wewe? Wewe ni Mungu, hivi nani kama wewe? Wewe ni Baba, hivi nani kama wewe? Wewe ni Baba, hivi nani kama wewe?
Ananiwazia mema Mungu wangu, ananiwazia makuu Mungu wangu we. Wanadamu wananiwazia mabaya. Yeye si mwanadamu, si mwanadamu, yeye Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kisema atainua, anainua, anainua. Kisema atabariki, anabariki, anabariki. Hey, nimeshuhudia matendo ya Bwana, nimeshuhudia ukuu wa Bwana. Si mwanadamu, naringa, si mwanadamu, si mwanadamu hata aseme uongo.
Sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mtu we, sio mtu we, wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema ndio, ndio, kwa ndio, ndio, kwa baraka ndio, ndio, hey, ndio, ndio, kwa ushindi ndio, ndio, kwa ndio, ndio, kwa watoto ndio, ndio, kwa ndio, ndio, kwa furaha ndio, ndio, kwa ndio, ndio, wacha tuseme ndio, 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 sema tuseme ndio, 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 ndio.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Pendo TV, na kupenda sana wewe ambaye unapenda kutazama kipindi Tushauriane Hewani. Kumbuka we are back again kwa kishindo. Eh? Tumekuwa tukizungumzia pale relatives wanazaa ama relative wana produce. Eh? Kumbuka wewe mama au baba pale nyumbani katika ndoa yenyu ambayo mmestiri ndoa yenyu vizuri sana, nyinyi mmeoana watu wazuri, mmeishi watu wazuri, mmepanga ndoa yenyu vizuri sana. Kwa nini mnaleta watoto wenyu au mnalead watoto wenyu wanaenda kufanya maneno mabaya mabaya? Uachilie watoto watembelee relatives, wajue relatives, wajue auntie, wajue mtoto wa auntie, wajue uncles, wajue watu wao wote, ili wasikuje wakajipata kwa panda shuka ambazo zinatia aibu katika community. Eh? Haswa sana vile nimekuelezea historia ya huyo msichana alijipata dada mamake kijana wake, eh? Sister, yani sister to Christine, eh? Eh? A son from Christine ana pregnant msichana wa sister to Christine. Sasa tutaitanaje? Sasa sisi ni watu wa Lut ambao tumelaniwa, eh? Uzao wa Lut sasa utakuwa umetuandama. To avoid that uzao wa Lut, my friend, kalisha chini watoto wako, zungumza nao, waambie hata kama mko nyinyi ni wase wa ghetto, vile mnasema si wase wa ghetto, Nairobians nini whatever, try to beat his story. Even my nyanya used to beat story to me, long long time ago, kulikuwanga so and so somebody called Musundi, eh? So.
Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe. Amani ndio twaomba, umoja ndio twaomba, upendo ndio twaomba, lugha yetu ni Kenya. Amani ndio twaomba, umoja ndio twaomba, upendo ndio twaomba, lugha yetu ni Kenya.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe.
Sote tuwe na usawa sawa, maendeleo sawa sawa, Mkenya awe sawa sawa sawa. Tujivunie na ukulima, tujivunie na utalii, hakuna matata eh, hakuna matata eh. Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe. Mungu Baba simama na Kenya, Mungu Baba ilinde Kenya, tusiwe na chuki, ilinde Kenya.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali.
Asiyependa Kenya yetu aende mbali, akwende mbali. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe. Tusipigane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mimi na wewe.
Naam, shukrani za dhati mtazamaji wa Pendo TV ambao umetenga muda wako kutazama kipindi hewani Tushauriane. Na nimepata hapa ujumbe kutoka kwa Lilian pale Bungoma, anasema kwamba hey Christine, nimefurahi sana kwa mada ya siku ya leo ambapo mimi mtoto wangu amekuwa kama kiroboto. Yaani imagine your parent anakucategorize kama kiroboto. Eh? Umemea pembe mpaka umeshinda mzazi wako, hutaki kumsikiza. Anasema nini? Huyu mtoto wangu hata ninapojaribu kumshauri yeye hanisikizi, la hasha hata kidogo. Yeye alijua zaidi. Endeleeni kushikilia tu hapo hapo. Eh? Pengine anaweza tazama kipindi na apate kurekebika. Shwari kabisa. Mwingine pia anaelezea kutoka Shemahoho. Kabisa kina mama wengine ukitaka kutoa mashauri kwa watoto wanakuambia unatafuta nini kwa watoto wasichana. You see? Lawama pia zinakuja kwa nyinyi kina mama, pia nyinyi ndio mnachangia panda shuka ya kuleta maneno katika jamii. Baba anapokalisha watoto kuna tabu gani? Yaani kuna shida ipi? Si nyinyi nyote ni wazazi? Yaani nani kamzaa mtoto yule? Yaani unajaribu kuweka mipaka? Ha? Unajaribu kutuambia nini? Tutakuwa tunazungumzia baadaye baadaye. Na tena ujumbe mfupi kutoka kule Busia anasema, hi Christine, tunakupata loud and clear. Hapa Busia, shikilia tu hapo hapo usibanduke. Na mimi nyumbani kwangu hapa mke wangu amenishinda zaidi. Pia yeye miguu na njia, habanduki kanisani. Asubuhi kanisa, jioni kanisa.
Yaani huyu Mungu anaomba tu 24 hours. Hakuna Mungu hata kupata break. Mwache kunifurahisha watazamaji pale. Endelea kutuma ujumbe wako, tutakuwa tukishughulikia pale kwa simu ambayo inapita kwenye runinga yako pale chini. Tunaona ujumbe unazidi kumiminika zaidi katika simu zetu za hapa studioni. Yaani mambo imekuwa ni mbambam kule nje, wale haswa kina mama ambao wataki kujistiri kama mama, wale wa mama ambao wanatembea zaidi, yani hawa kuwapatia hata kutembea kilomita kutoka hapa mpaka Uganda kwao ni masekunde, eh? Wana hata nafasi ya kusema nimechoka. Yani wale wanawake mimi na wakategorize ni wale wanawake waombea, yani vile Biblia ilisema mwanamke mkumbavu ndio ubomoa nyumba yake na mikono miwili. Be careful you mamas outside there, pia nyinyi tunaona mtego na wanasa sana sana, na ndio vile nawaambia kiumbe dhaifu ni mwanamke. Si ati walisema tu ati mwanamke pekee, hata pia wanaume kuna viumbe dhaifu, but sana sana wamesisitiza mwanamke, yani mtu wa jinsia ya kike like me here. Sisemi tu ati nasema ati kwa maana wewe pale nje unanitazama, hata pia mimi hapa mwanamke ni chombo dhaifu. Wache tuendelee kushauriana, ni kurekebishe unirekebishe, tujengane, ili katika jamii yetu tuwe na ubora na usawa, tusiwe na ule utengamano, vita ama nini, ili tupate kuelewana kila mmoja. Na unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa Facebook at Pendo TV Kenya, YouTube at Pendo TV Kenya. Usikose kumimina ujumbe wake kwa nambari ya simu inayopita pale chini. Wewe mtazamaji ambao unatutazama, endelea kufanya tu hivyo hivyo. Ukitazama Pendo TV. Kipindi hewani kimekuwa ni Tushauriane. Naona kamera lady wangu pale ananiambia Christine, na fundi wa mitambo ambaye anawasilisha kipindi hiki kwenda hewani anatuambia muda umenipea kisogo. Ningependa kuzungumza mengi lakini kwa ajili ya muda, tupatane Jumapili ijayo. Mie nahodha wa kipindi Christine Musundi, usikose.
Let me say love, love, love one another. What can you do and love one another? Me say serve, serve, serve one another. What can you do and serve each other? We are the leaders of today. We are the kings of today. We are the princes and the queens of now. We are the one that the Lord has chosen. Yes, we are the one with the power today. Yes. My home, my Kenya, my land, my residence, my president, my town, my city, my crown, my love, my joy, my pride. My home, my Kenya, my land, my residence, my president,
Say in our show. Tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020. Violin.